Alright, so either way, on the other side tupo na Dulla Makabila, mzee wa drama. Bwana huyu Dulla unapenda kutrend sana ndugu yangu. Lakini either way, tunafahamu ameachia ngoma yake mpya Nimeghairi Kufa. I know, right? Yeah. Jina tu la ngoma lenyewe linakuweka kwenye mshangao, lakini ngoma yako hii imekuwa na gumzo sana. Of course, after the video kutoka na kuonekana umeuvaa uhalisia, we could see kwenye video ukiwa umepiga ukiwa kwenye jeneza. Lakini sio mara yako ya kwanza kutengeneza video na kuvaa uhalisia. Nakumbuka hata video yako ya Ningekuwa Demu nayo pia ulipiga mpaka ma photoshoot na nini, umevaa kama mtoto wa kike na watu wakazungumza sana mitandaoni. Kwa nini umekuwa ni mtu ambaye unatengeneza video kiuhalisia? Ni kwamba labda you just want to be real, au ni kama wengine wanavyochukulia kwamba unakuwaga unatafuta kiki na unatafuta ngoma yako kuweza kutembea, au hizi ideas zinakuwaga zinatoka wapi?
Kwanza mpaka dakika hii sijaona mtu yoyote ambaye ameniataki kutokana na ile ngoma. Napokea simu nyingi za kunipongeza, wasanii, maproducer, ma DJ, wengi wananipigia wananipongeza kwamba ngoma ni kali, idea pia ni kali. Na nia ya kufanya vile ni kutengeneza mazingira ya kwamba singeli iendelee kuwepo, sababu mimi naamini kinachonipa thamani kwenye muziki ni kwamba niko unique, sifanani na msanii yoyote. Sawa. Mimi ni mtu ambaye una uwezo tu bwana Due ukawa unaniuliza maswali mengi yananiboa na nini, nikatunga nyimbo ya Sitaki Maswali na nyimbo ikapendwa bongo nzima. Mimi niko hivyo. Kwa hiyo nilifanya vile kwa sababu mimi ndivyo nilivyojipangia. Yaani kwamba naanza tu muziki nikasema kwamba sitaki kuja kuimba kitu ambacho kishaimbwa au kufanya aina ya video ambayo ni kawaida. Kwa hiyo ni mimi nina hiyo kitu. Natoa nyimbo inakuwa kali, baadaye nikitaka kutoa nyimbo nyingine naishindanisha na ile nilotoa. Nakuja kupata jibu kwamba hii ya sasa hivi haifikii ile, kwa hiyo naendelea kuandika. Niko tayari nikata miezi hata 10 hata mwaka, lakini nikitoa ngoma napendaga yani kwamba mapokezi yake yawe ni makubwa kama anapotoa nyimbo mtu kama Diamond, umeelewa? Anapotoa nyimbo mtu kama Alikiba, umeelewa vile? Yani vile mtu ikitoka ile pu, yani ndio bwana kweli. Kwa hiyo mimi nilitegemea hicho kitu. Umeelewa? Mimi napendaga nikitoaga ngoma watu wajue kwamba Makabila katoa nyimbo. Sijawahi kukurupuka kwenye kutoa nyimbo. Ya, na ndio maana hata madogo wanaimba singeli wakisikia Dulla katoa nyimbo, wenyewe kabisa wanaona yes, kweli kazini kuna kazi.
Kwenye jeneza mzee wangu sijai kupata story au kuhadisia au kuongea na mtu ambaye kimsingi alishawahi kuingia kwenye jeneza. Wewe ni mtu wa kwanza ambaye naongea naye ushaingia kwenye jeneza. Kwenye jeneza kuna ubaridi, kuna nini mule?
Noma sana mwanangu. Jeneza kwanza lina joto. Lina joto sana sana. Jeneza lina joto afu lina nafasi ya kutosha. Kwa hiyo kufa mwanangu da. Chance ipo babangu. Kwa hiyo mimi nilivyoingia, nilivyolitazama tu kwa juu hivi nilichukulia poa. Lakini nilivyoingia nikagundua tunaweza tukaingia hata mimi na wewe mule Due na tukakaa na tukapiga story na fresh tu. Kwa hiyo jeneza ni kubwa sana. Jeneza kubwa alafu lina joto sana. Umeona? Alafu ukikaa mule ndani ukifunikwa hivi mzee wangu. Kiukweli kuna hali fulani inakujia sio ya kawaida. Jeneza ni kitu kingine mwanangu. Yaani usichukulie kama vile niliingia labda kwenye bafu tu nikatoka, no. Jeneza ni kitu kingine. Lakini nilikuwa navumilia kwa sababu nataka nipate kitu kizuri. Mimi mtu fulani kusubutu. Hata nilivyotoa ningekuwa demu, nilikuwa nafedheheka location da una umevaa sijilia nini umejilemba afu da una mwenzako kwa pembeni sinajua kiguo kimekutight kishape noma sana mwanangu, lakini ni hivyo babu, nataka nifanye kitu cha tofauti, nataka nifanye kitu kikubwa, mwisho siku singeli iheshimike. Ndio maana nakuwa niko hivyo, natetea singeli kwa nafasi yangu. Ninapojiita mfalme, inapotokea hata nyimbo yote ya singeli na hit, mimi mara nyingi huwa napata stress. Niongee tu ukweli, mimi singeli yote ninapohit huwaga nachanganyikiwa. Yaani sipendi hicho kitu kitokee mbele ya macho yangu. Yaani mtu mwingine haiti, mimi nipo, ni uongo. Kwa hiyo mtu mwingine anapohiti ndipo hapo anaponitafutia matatizo, unapokuja kuwa demu, mara anakufa anafufuka. Safari sijui nitakuweje yani. Kwa hiyo sielewi.
Either way, ukisikiliza miongoni mwa mistari ambayo umeandika kwenye hiyo ngoma na imeleta maswali pia, ni ule mstari ambao unasema kwamba upo close sana na Wasafi, lakini kwenye msiba wako Diamond hajatokea, katokea Konde. Sasa labda hapa ulikuwa unajaribu kuzungumza nini ndugu yetu? What were you trying to imply?
Muziki kama muziki, sawa, ni kufanya kitu ambacho mtu hajakifikiria. Sawa. Kwa sababu mimi Diamond ni mwanangu.
Ndio. Na licha Diamond pia kwa mwanangu haina maana kwamba ndo na uadui na Harmonize. Sawa, hauna uadui na uadui na nani? Na uadui labda na msanii mwingine yote. Wao wanasema kwamba Konde Boy kaja kuzika la Chibu onekani. Pale inakuwa sijamsema vibaya Konde Boy, sijamsema vibaya Chibu. Nimemaanisha kwamba Konde ana uwezo kuja kunizika, umeelewa? Na nimemaanisha kwamba Chibu kwamba ni mtu ambaye sitegemei kama hawezi kuwepo kwenye msiba wangu, umeelewa? Kwa hiyo nitafuta tu namna ile ya kufikisha ujumbe, kwa sababu sidhani leo hii kama inaweza kutokea ati mimi nikafariki Chibu asije au Konde Boy asije, ni uongo, umeelewa? Kifo kitu kingine bro, watu wanakuwa na uadui mwingi, lakini inapokuja swala la mtu kutangulia mbele za haki kuna roho tofauti na kwa anakuja na watu wanaenda kusiriana, tunaona mara kibao. Kwa hiyo Konde Boy ni bro, Diamond pia kadhalika pia ni bro, na wasanii wengine wote pia ni kaka zangu ambao nawakubali na nina haki ya kufikisha hisia zangu kwa namna yoyote, na sidhani kama itakuwa na madhara au watanimind. Umeona bwana, ila tu mimi ndo aina ya muziki wangu nimechagua huo. Unajua kiukweli kabisa bro, unaweza kuwa Due leo kafariki afu ikija demu wako kaolewa.
Nani sasa?
Sijui wewe ndo utatuambia demu wako nani.
Nani amefariki?
Nazungumzia Due. Due leo unaweza kufariki demu wako ikija kaolewa. Sawa.
Kwani unanitolea mfano mimi?
Alafu wale ndio waliokuwepo karibu. Sawa.
Tolee mfano wa Wabi.
Awabi husiki na ile swala. Alafu Awabi ana demu. Sawa. Wewe una demu. Sema una demu, wewe una wanawake wengi kuliko ndugu wako. Awabi usimfananishe na wewe, sawa. Wewe ndo na yani Awabi ndo naanza. Ndio kofidi sasa hivi unamtengeneza kijana wako. Kwa hiyo ni hivi Due wewe ambao una wanawake wengi ni hivi. Yaani demu wako anaweza kafariki leo.
Mpaka umekazia hapo. Unaona kama umepata point hivi.
Yaani wewe unaweza kafariki leo, afu ikija demu wako anaolewa. Alafu walokublock kila sehemu wale ndo wanakuwa wanakuja kulia. Alafu Fela na tale mchango wa story hata 100 ndo baba zangu wale. Unaelewa sijui point yangu? Kwamba yani namaanisha kwamba wale ni watu ambao yani sijawasema vibaya wala yani unaelewa, yani sijui nikueleweshe vipi Due unielewe. Lakini mimi ninavyoona nyimbo ipo sawa, yani haina sababu yote ya mtu kumind. Kwa jinsi nilivyoiandika ile nyimbo. Na ile nyimbo ina verse 3. Ile nimekata imebaki moja. Ndio ile pale ambayo umeona nimetoa. Ya, kwa ni hivyo mzee.
Lakini either way, pia tuzungumzie kwenye upande wa gharama ambazo umetumia kwenye video yako hii ya Nimeghairi Kufa. Tulikuwa na Marioo hapa a few days back na aliweza kuzungumzia kuhusiana na ngoma yake ya Mama Amina ambayo ilimgharimu milioni 30 kushoot tu ile video. Kwa upande wako wewe, video yako hii ya Nimeghairi Kufa ukiitazama tu, yani kabla hata hujatuambia, ila ukiitazama inaonekana ndugu yangu kidogo umejipinda kwa sababu vitu ni vingi sana. Umeweka ule uhalisia kabisa wa msiba, sijui ma t-shirt, sijui majeneza, watu. Sasa sisi tutaka tujue imegharimu kiasi gani, na usiongeze sifuri.
Amna, sijalichukua kwanza lile jeneza. Lile jeneza mzee sijalichukua na siwezi kununua jeneza. Kwa nini ninunue jeneza?
Kumbe umefanya nalo vipi ile jeneza?
Ile jeneza tumechukua, tumeshuti, baada ya kushuti tumerudisha. Hatuwezi kubaki na jeneza babangu. Jeneza sio jeneza, hata ile picha tu yenye mapambo hatuwezi kubaki nayo. Yaani mimi mwenyewe nimekaa mle kwenye jeneza lakini nilikuwa natetemeka. Bro, nilikuwa na sweat. Naona kabisa joto la humu sio la kibinadamu. Yaani sio joto la kibinadamu. Walo bro, jeneza sio kitu cha kawaida. Mmenielewa sijui? Yaani sio kitu cha kawaida. Kwa sababu mimi nilisubutu kufanya vile wakati sijawahi hata kutest ujue. Kwa siku ya video ilipofika kwamba siwezi kukataa kuingia, inabidi niingie. Nishamlipa director, nishalipia location, nishalipia matenti yale. Sawa.
Ushalipia jeneza?
Jeneza ile nimelipia, gari ya maiti ile, sawa. Ukitoa ile gari ya kubebea maiti, kuna kile kidude ambacho kipo chini kile kinashikilia, ni kama kimeza ambacho kinabeba lile jeneza, watu mnapita kwenda kuaga. Umeelewa? Kwa kifupi, yani kwa kifupi mimi nilifanya nini? Nilitengeneza bajeti nzima ya msiba wa Kikristo. Unajua bro, wa Kristo misiba yao sio kitoto. Kuna vitu vingi mule vimefanyika, ni invest kubwa nilofanya mule. Sijawahi kufanya kwenye video yangu yoyote. Ndio video yangu ya kwanza ambayo ya gharama kubwa, na ndio video yangu ya kwanza ambayo inasifiwa na watu wengi. Yaani kwa siku ya leo tu nimepokea simu ya Kundalini, nimepokea simu ya Rashidoni, nimepokea simu ya wasanii wenzangu wawili wa Singeli, wananiambia kwamba Dula, video yako ni kali sana. Na kila mtu anasifia ile nyimbo, kwanza anaanza kusifia video, afu ndio inakuja audio. Zile t-shirt za Rest in Peace bro, nimechapisha za kutosha tu. Na kuna nyingine ziko mtaani, kuna waambia waje tusichome moto na nigomea. Zinazurura huko, watu wameingia nazo mtaani, watu wanajurura makabila kafuta tarehe 25. Umeona? Kwa hiyo ni Niliamua kwamba bwana, mimi sio kama nafanya fanya tu video. Niliamua kwamba niache shughuli zangu nifanye video kweli. Na ndicho kile kilichotokea. Kwa mimi matokeo ya video yangu, yani matokeo ya video yangu ni yale ambayo niliyatarajia. Nimetia hela nyingi kwenye video na hela yangu naamini kabisa itarudi na itazidi, kwa sababu hata Nasibu katika ukuaji wake alianza kutupiga kwenye video. Yaani Nasibu alikuwa audio na nyinyi mnaimba, okay poa. Akamvuta Godfather akatunyoosha. Yaani Chibu alianza kuwanyoosha watu kwenye video. Ndio msanii naye akawa na uwezo kusema dangu anatoe milioni 5 sasa nifanye video. Lakini ilikuwa hiyo kitu haipo. Ilikuwa ni kila kitu, ila Chibu ndo anaanza kwamba bwana bora sasa hivi watu tukue. Kwa sababu jinsi ilivyo bwana Due promoter akishaona kabisa video, yani video ya gharama ilivyo, hata ukitazama kwenye simu 60,000 unajua kwa sababu video sio kawaida. Si unajua? Kwa hata promoter mwenyewe anavyokufuata, unapomwambia bwana mimi show yako nataka bwana milioni 5. Anaangalia milioni 5 unafanana nayo? Au umetaja milioni 5 sababu umeambiwa ni kampuni, au sababu umeambiwa sisi tuna uwezo wa kutoa milioni 5. Umeelewa? Kuna muda mwingine mtu atoi hela sio kwa sababu labda hana ile hela, ila kwa sababu anaona wewe ufanani na ile hela.
This is Aaliyah. Thank you so much for watching. Mega shout to Vodacom, mtandao super pekee Tanzania, lakini pia tukiwa tunaelekea katika msimu wa sikukuu, Vodacom wanakuletea shangwe shangwena. Na it's safe to say kwamba kuna watu huwa wanatoa zawadi, ila msimu huu walichokifanya Vodacom ni kiboko. Yani bado ni ngumu kuamini. Sasa Vodacom wanakuambia msimu huu wa shangwe shangwena, yani sikukuu juu ya sikukuu. Unapofanya miamala na M-Pesa kama vile kununua muda wa maongezi na vifurushi, kulipia bili na bidhaa au kutuma pesa, basi shangwe lake si la kitoto. Unajipatia nafasi ya kujishindia gari pia aina ya Renault Kwid pamoja na mamilioni ya pesa, MB na dakika za kumwaga, bila kusahau punguzo la simu kali katika maduka ya Vodacom. Yani ni hatari tupu. Cha kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli na kuchagua aina ya mwamala na upate nafasi ya kujishindia zawadi nono, si mchezo. Kumbuka Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Ila pia nina habari njema nyingine zaidi kutoka Camon 16 Premier, simu pekee ambayo ina mambo mazuri. Kwanza kabisa ina uwezo mkubwa wa kurekodi video, ina rekodi video 4K resolution, lakini pia ina feature maalum ya kustabilize video ikiwa inarekodiwa wakati unakimbia au unatembea. Na feature hii inaitwa anti-shaking. Camon 16 Premier ina GB 128 RAM, lakini pia ina GB 8, inatosha kabisa kuweka kila kitu, kama una rekodi movie, kama ni mavideo, kama ni mapicha, unataka kuinstall application, kila kitu unaweza kufanya kwa sababu GB yake pia inakuruhusu, sio? Lakini screen yake pia ina ukubwa wa inchi 6.9, yani Full HD plus, lakini pia kamera yake ya mbele ni 48 megapixel ambayo pia ina uhuru wa kupiga picha vizuri kabisa, haijalishi whether ni usiku ni mchana, una uhuru kabisa wa kupiga picha na ikatoka vizuri. Pia ina fingerprints kwa mbele, kwa hiyo huna haja ya mapassword, you know, sometimes mtu unasahau password yako kichwani, kwa hiyo unaweka tu kidole chako hapo inafungua. Lakini pia kwenye upande wa battery sio jambo la kuwaza kabisa, kwa sababu betri yake ni kubwa na ina uwezo wa kukaa na charge kwa muda mrefu kabisa. Ukicharge simu yako full una uwezo wa kutumia siku moja au hata zaidi, inategemea tu na matumizi yako, lakini uwezo wake pia ni mkubwa sana kukaa na charge. Alright, lakini kikubwa zaidi nina habari njema kutoka Serengeti Premium Light, na unachotakiwa kufahamu ni kwamba kila Jumatano Chui Mnyamwezi atakuwa anawa challenge Wanyamwezi wenzake, na unachotakiwa kufanya kwanza kabla ya yote ni kufollow kurasa za Serengeti Premium Light kupitia mitandao ya kijamii, yani @SerengetiPremiumLight pamoja na TY @TY360 ili uweze kushiriki na kuwa sehemu ya washindi. Ila kitakachofuata, watakaojibu maswali kiubunifu watapatiwa zawadi mbalimbali kila wiki. Kumbuka, hairuhusiwi kushiriki kwa walio na umri chini ya miaka 18. Serengeti Premium Light, the only light with a bite. Endelea kuserebuka with every bite, lakini kunywa kistaarabu. But that's it for today. Asante sana kwa kutazama show. This is Aaliyah. Tukutane tena kesho same time same place right here on Wasafi TV for more updates kuhusiana na Tumewasha Tour, kwa sababu kesho tuna Tumewasha na Wasafi Media special on Refresh. Updates zote za kile kinachoendelea Arusha tutakuletea hapa hapa kupitia Refresh ya Wasafi TV. So keep it locked. Refresh is powered by Vodacom, Serengeti Premium Light and Camon 16 Premier.